Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa kubwa kukutana tena katika kipindi chetu hichi cha kila Jumatatu cha Zoom cha ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatengezee dunia na sisi wenye kuchangia ayatakabali mema yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa deni lao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na watakao kwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awainulie hatua wapate uwezo wa kwenda kufanya matibabu na wafikiwe katika matibabu yao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Maudhui tulionayo ni maudhui ya kuzungumzia pambo la mwanamke. Tulielezea pambo la mwanamke, dini ilivyoipotolea kuhusu masala ya pambo la mwanamke, na kuwa dini imeangalia sana masala kama haya kwa pande ya kimaumbile, kuwa maumbile ya mwanamke ameumbwa apenda pambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alomuumba mume na mke, na akaiwa kuwa mke atakuwa ni mwenye kuvutikiwa na masala ya kujipamba pamba. Asimkataze kujipamba, lakini akamwekea vipimo vya namna gani atajipamba. Tukazungumza kwamba haya mapambo yana dhawabit, yani yana vipimo, na ni lazima tutunge zile zipimo zilizowekwa na sharia, ili usije ukafanya jambo wewe ukaona kujifurahisha roho yangu, hata nijifurahishe. Je, kabla hujalifanya sharia ya ruhusu au hairuhusu? Ndugu zangu Waislamu, wateni niwaambie weakness kubwa tulionayo sisi. Weakness kubwa sisi katika mambo yote, kabla hatuyafanya twaulizia, ila dini. Hunu ndio ukweli, ila dini. Utakuta mara nyingi mtu akwambia nilikuwa sijui. Akitaka kupeleka gari ataulizia in details sharia za barabara, nini kuna faini. Manake kama sisi hatuamini hii adhabu. Akitaka kujenga ataulizia sharia ya ujenzi. Akitaka kununua sharia ya kununua. Akitaka kuuza hataki afanye even small mistake katika lile jambo ambalo kwamba yeye wafanya, hata kosa dogo huwa hata watakavyo waifanyie watakavyo, baadaye kisha ndo waseme kisha itakuwaje, nilikuwa sijui. Niwape mfano. Juzi tulikuwa kuna semina ya kuzungumzia masala ya postmortem, upasuaji wa maiti, wakati anapokuwa ule maiti Alifanyiwa kosa, lataka kuhakikishwa ni kweli alipewa sumu, ni kweli alipigwa rasasi, rasasi ndiyo hiyo ya mtu gani na gani. Ikaja masala sasa, si masala ya kuwa je yafaa au haifai. Tumevuka hapo, lakini sasa masala wenye kupasua mwanaume alodhulumiwa mwanamke, hukumu yake itakuwa vipi? Sisi bwana maiti wa kike, wanawake sasa wazungumza, sisi maiti zetu wanawake hawaoshwi ila na wanawake. Kweli hata sisi wanaume tuzungumza namna hiyo kwamba maiti za kiume hazioshwi ila na wanaume na maiti za kike hazioshwi ila na wanawake. Lakini sasa suala likaja hapa, ndio hapo mimi nikazungumza nikawaambia wanawake wa Kiislamu tuweni wa kweli, wanawake wa Kiislamu tuweni wa kweli, na waume wa Kiislamu tuweni na ghera. Ni mara ngapi mwanamke yeye uko hai amekwenda kuzalishwa na mwanamume? Leo ati maiti itakuwa hiye maiti ya kike iguswe na mwanamume. Ilikuwa hiye wewe uko hai daktari, na ule mwanamke hai alojipeleka kwa daktari, upi astahiki kutamaniwa? Tena pengine huyu mwanamke maiti amepigwa rasasi ya bega au ya kifua, lakini wewe mwanamke uliokuwa hai kwenda kuonesha uchi wako kwa daktari, ima akufanyie akuweke coil au sijui akutoe mimba au akuzalishe au ende akushikeshike maziwa kuangalia ziwa lako lina kensa au halina kensa. Ni wanawake wangapi wa Kiislamu wenda kwa madaktari wanaume? Je, sharia imewaruhusu? Nendeni, watakwambia lakini ni dharura. Kwa hiyo na huyu pia ni dharura. Siko kwamba yafaa, lakini niko katika kuonesha i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yaani mwanamke baadaye ameshazaa, wakisikia darasa haifai mwanamke kwenda ila kukosekane madaktari kabisa kabisa, na ikiwa kumekosewa budi aingie na mumewe. Mimi nilikuwa sijui. Kwa nini usiulize? Kwenye dini hatuulizi ila baada ya kufanya. Je, ni haki? Ni haki tunavyofanyia Uislamu wetu namna hini? Wakati tunataka kufanya mambo yetu ya kawaida tutafanya tu, hatuulizi. Wakati tunataka kufanya mambo ya dini tutafanya tu, hatuulizi. Lakini tukitaka kufanya mambo ya kibiashara, mambo ya kutoa senti, mambo ya kuuza, kununua, mambo ya kufanya operation, utauliza mara kumi kumi. Daktari ni hodari, daktari ajua ashawahi kufanya operation ngapi, lakini Mungu uradhi nifanye hivi? Mwenyezi Mungu uradhi litumike jambo kama hili? Kwa hiyo tusiwe wapesi kuhukumu mambo. Kwa hiyo pambo ndio limeruhusiwa kisharia, lakini lina dhawabit, lina mipangilio ambayo kwamba imewekwa katika sharia, ni lazima tuitunge. Lile pambo lisiwe ni la haramu, tulielezea kama masala ya kuunga nyele kwa nyele, na tukazungumzia masala ya nyele baina mwanamwali na mke mkuu, iliyoko baina ya kuwa umeolewa au hujaolewa, una mume au huna mume. Basi masala yako hapo. Hakuna katika masala ya pambo kwamba ni mwanamwali au si mwanamwali, una mume au huna mume. Kwa nini nikazungumzia namna hii? Kwa sababu katika kujipamba kwako wewe mwanamke kuna haki yako ya kujipamba na kuna haki ya mume. Kwa mfano, wanawake wengi siku hizi wamekuwa wao mtazamo wao kwa kutoyua kwamba wametiwa katika nyavu, hawawezi tena kutoka.
Henda wakafanya mambo kisha wakajuta. Muadhamu yao, wengi wao wanawake wajuta. Mara nyingi ukisikia wanawake utasikia wajuta, wakwambia nimekwenda kuingiza meti ya marangi nye, sasa zimekuwa katika katika na haziwezi tena nyele zangu kuketi bila dawa, zimekosa nguvu. Mwingine ukwambia zimekosa afia, mwingine ukwambia zimekosa vitamini, mwingine amekosa. Umepewa na Mungu nyele zilikuwa nzuri. Ndio ule mmoja akanena, wallahi lau wanawake ni watu ambao kwamba wanakinaa waweza kutosheka, wangetosheka na uzuri waliopewa na Mungu. Hawakutosheka na uzuri wa Mungu, utamtosheza wewe mwanamke kwa lipi? Alichopewa na Mungu hakutosheka nacho, atatosheka utakachopewa na wewe? Haiwezekani. Mwanamke hakukinai na kile alopewa cha Mungu. Ni wachache sana umkute mwanamke yuenda mahala kinecha yake kama yeye mwanamke, haiwezekani. Au pangine kwa uchache wanda na pangine lipshaina khalas. Lakini siku hizi la ilaha illallah, takwenda kutia mapambo, ukilala naye wewe wamuona mzuri, yametoka usingizini, ukiinuka waweza kukimbia. Nani? Sijui mke wangu amebadilishwa. Wapiga kelele, mke wako amebadilishwa, kumbe zile foundation zimepotea, zile makope ulikuwa ukiyaona yameondoka. Nshi alikuwa wewe umeona una nshi nzuri, kumbe ni wino leo umepakwa. Sasa umekuwa uso ukiuona mweupe kama ukuta wa kuoneshea projekta, au una chochote, lazima ukimbie, seme sie huyu umebadilishiwa. Sasa mwanamke ameruhusiwa kujitengeza, lakini ikiwa ameolewa, lile pambo kuna na haki ya mume. Kuna waume hawapendi mapambo marangi marangi ya leo. Kama mwanamke huku ana buluu, huku ana girini, huku ana rangi ya kijani, huku ana rangi ya manjano, huku ana rangi ya zambarau purple, huku ana kopi. Yani amekuwa utafikiri sijui ni kitu gani. La, yua na mumeo sendre tu, kisha kamwambia mume, we huyui mapambo ya kisiku hizi. Hapendi. Ingawa pole ndugu yangu mwanamume, ni nadira umpate mwanamke akuulize wewe ataka nikupambie namna gani. Yeye atakwenda kwa saluni amwambie saluni, mimi nitengeza kadhaa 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 kadhaa. Akia nyumbani mume hawezi kumwangalia na mume hawezi kumkasirikia, lakini hana mvuto kwa mume. Kwa hiyo kabla hujajipamba lisiwe ni la haramu ikiwa umeolewa, na lisiwe lenye kumuudhi mumeo lile pambo. Kadhalika ikiwa wewe hujaolewa, hufai pambo liwe ni atadlis. Tadlis ni kudhihirisha kitu kumbe sivyo, ni vingine. Kama yeo kuna mtindo wa hunu Photoshop, waweza kumwona mtu kwenye Facebook au kwenye Twitter au kwenye TikTok au Instagram, chombo cha kisawasawa, kumbe ni picha tu ametezateza nao. Ukija kupa mimi, mbona kwenye picha mwingine? Ni mimi, unajua ile picha nitoka clear, si kutoka clear. Mzuri hata kama hukumuona, ukimuona aanda kuinuka usingizini ni mzuri. Ule akuvutiao hata ukimuona atoka usingizini. Na ndio raha kwenda kumuona mtu awe atoka usingizini, ndio utampata picha yake. Sio atoka harusini uambiwe sketi pale umwangalie, utaadaika. Ile ni display tu imetengezwa, kione kitu chenyewe original haswa kiko vipi. Mwambie mkimuamsha usingizini niiteni nimtungie, nione uso wake tu uko vipi. Sasa hapo ndipo utakaweza kumuona. Kadhalika kusiwe na atadlis, mabadiliko ambayo kwamba itamfanya mwanamke asiwe aonekane siye huyu ni fulani, huyu ni fulani, wewe ni mimi, ndugu yake, wallahi ni mimi, mbona umbadilika hivyo? Kama yeo utakuta kwenda kumkuta mwanamke mato mengine, meno mengine, pua nyingine, mashikio mengine. Yani enda harusini ametoka mwingine mwingine mwingine, hakuna weza kumtambua mpaka azungumze, we fulani. Hii yaitwa tadlis. Na ndio kaona kumekaharamishwa na mpaka ikapewa lana, haifai kuunga nyee kwa nyee, kwa sababu kutakuwa na tadlisi, watu waseme mashallah fulani una minyere, fulani una bati, kumbe hana chochote. Akifika nyumbani akizivuta kiparangoto, yaitwa at-tadlis. Kadhalika lisiwe na fitna lile pambo, ukajipamba ikawa tena pambo lile laonekana na wanaume ambao hawastahiki kukuona, ikawa kila mmoja chombo cha chombo, angalia chombo cha uhakika, haramu. Safari moya sahaba mtukufu Aba Huraira radhiallahu anhu wa ardhah alimuona mwanamke ameipamba, ameitia haya, rudi ukaoge janaba. Akamwambia, kwani mimi natoka kuzini? Akanena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma imra'atin kharajat min baitiha muta'attira mutazayyina famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya, mwanamke yoyote atakaye kutoka naye ameipamba nukia mafuta, basi fahiya zania, hoyo huandikiwa dhambi za amezini. Subhanallah, yani ye mwenyewe ndo harusini, kumbe ana dhambi, mzinifu mkubwa. Wewe hata hukuzini, umekwenda harusini urudi kwa mumeo, lakini ushapata na dhambi za kuzini. Na wewe mume, hela tia akili, usimwate mke wako akaandikiwa dhambi za zinaa naye hakuzini. Kwa hiyo lisiwe lile pambo litakuwa lenye kufitinisha kabisa, haifai. Kadhalika lisiwe lile pambo lilitamtoa katika unuthatiha, uke wake ionekane amefanana na wanaume, sasa haifai. Na mwanamume pia hafai kuipamba mpaka akaonekana sasa amekuwa koko, amekuwa mwanamke mwanamke. Kuna wanaume siku hizi na wao huitia lipstick, huitia sijui nini, huipaka paka paka nini, mpaka ukamwona mtu hung'ara, amekuwa na mvuto vuto wa kike. La, haifai, ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia laana rasulullahi almutashabbihina min arrijali binnisa walmutashabbihatu min annisai birrijali, amewalani wenye kuifananisha wanaume wakaifananisha na wanawake na wanawake wakaifananisha na wanaume, hawa mpata lana. Kadhalika lisiwe lile pambo ni gharibatul mandhar. Watu wote wamekuwa ushangaa, binadamu huyu ni mnyama. New face, yani kitu ambacho kwamba hakikuzoeleka, au ila shuhra, ni kitu ambacho kwamba kitamfanya watu wote wamzungumze yeye, haifai. Umemwona fulani. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man labisa thauba shuhratin fi dunya, mwenye kuvaa nguo ya ili ayulikane yeye ndo yeye tu peke yake, hakuna mfano wake, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, atakavaa nguo peke yake, watu wote harusini waizungumze nguo hiyo. Sikiza natija yake, haizungumzi harusini tu, waiwazungumzwa na wapi? Albasahu Llahu thauba madhillatin yauma alqiyama thumma alhaba fihi narun. Tayari wewe hungojewa, Mwenyezi Mungu atakuvalisha nguo ya udhalilifu siku ya Kiyama, kisha airoromeshe na moto ile nguo. Uambiwa haya, ndo ivae, piga moto hiyo nguo. Penda wewe kuvaa peke yako. Ule mashallah harusini akia nguo zake peke yake peke yake, hafanani na watu. Na wewe wapenda lile uvae nguo watu wote wakuzungumze. Tahadhari ukhti yangu, tahadhari binti yangu, tahadhari mama yangu, vaa kama wendani wako. Kuna hatari Ukiwa peke yako katika jambo kama hili na ukawafurahia kwamba watu wakutaya umevaa peke yako na hakuna mfano wako, albasahu Llahu, Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu atamvesha yeye siku ya Kiyama thauba madhillatin, nguo ya udhalilifu, wa alhabahu, kisha itaroromeshewa na moto. Hata sisi wanaume utaona umeambiwa usiweke ndevu design ambayo kwamba hakuna mwenye nayo ikawa wewe peke yako, mpaka watu kawapigia mfano, fulani upi ule ndevu zake kadhaa, yule mwenye ndevu za sampuli sampuli hivi, ndevu zake design design peke yake, haifai. Kadhalika isiwe kule kujipamba ni takabur na tafakhur, ni kujionesha kwamba angalia mimi nazo na kujigamba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia baina ya mtu yuwatembea na yeye amevaa vazi, humstaajabisha lile vazi lake, sema leo watu lazima wajipate namna nilivyotinga, namna nilivyovaa, lazima watu watatambua mimi ni nani, mimi si mchezo, mimi sitezewi kwa mavazi. Idh khasafa Allahu bihi, kitamaka Mwenyezi Mungu amemromesha katika ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena fahuwa yatajaljalu nini? Za kujiona, za kuikua, za kujibagua. Kuvaa nguo nzuri yafaa, si haramu, ikiwa lakini si kwa kibri, kwa sababu kibri ni haramu. Kadhalika ifrat, hakuna israfu, yani usijinyime kitakiwacho na usizidishe kadri itakiwao, yani yatakiwa fi haddi al-i'tidali. Kwa hiyo haitakiwi. Mtume swalla sallam alimwona mtu amevaa nguo chafu chafu, akanena huyu hawezi kupata chenye kumfanya afue hizi nguo zake basi. Na akamwona mtu amevaa nguo, yani mtu huishi nyee zimekorotana korotana, akanena huyu basi hapati hata cha kutania hizi nyee, akazinyosha akazitengeza vizuri. Kwa hiyo haitakiwi wewe ukae mchafu mchafu, na haitakiwi kadhalika uzidi ada na dasturi. Sikitika huzunisha ni kwamba baadhi ya wanawake kila wewe ukiingia huwakuti ni wazuri, na siku ukimkuta mzuri utakuta ima kulikuwa kuna wageni wamekuwa kutembea au ni yeye atoka kutembea. Moya katika mawili, ima amekuya kutembelewa na watu kutoka nje au yeye atoka kutembelea watu. Ndio ule mmoja akapiga mfano akanena, mwanamke ni mfano wa ndiwa, jana la ndiwa lile, mtoto wa ndiwa. Ule mtoto wa ndiwa ukaa ndani ya lile tundu, ile sehemu alozaliwa, mamake humletea chakula siku zote, siku zote, hata akimea mbawa, maadamu hayaruka hajatoka pale tunduni, mamake humletea chakula. Lakini siku akimea mbawa, kawaida yake hataki tena kuketi, Wenda tafuta nini na wewe chakula waletewa basi. Na ndio mwanamke. Baadhi ya wanawake siku wapenda kuketi ndani, hawayapata nguo mpya. Siku akipata nguo mpya, nitamuonesha na mume wangu, ngoja. Mume wangu, naam, kitambo sijaenda kumsalimia anti. Mume wangu, naam, kitambo sijaenda kumsalimia uncle. Mume wangu, naam, kitambo nini? Si kwamba amekumbuka kuunga zao, lakini kuna nguo yatakayoonekana. Na dalili akifika atatoa tilihini mpaka tilile ili avue shuga ionekane ile kanzu. Sema hii kanzu bwana tena najuta kuinunua ina nini? Hebu angalie, huyo afungue shuga. Sasa ati halikumkera mpaka amekuya hapo. Sasa humkera ili afungue shuga, wow, angalia kanzu ilivyokuwa nzuri. Basi mimi hata sikuipenda hii. Nilikuwa nataka nyingine, kuna nyingine nzuri lakini hainitoshi, ndogo, ndo mkaitukua hii. Mi basi naivaa tu hivi leo, nasema naona taibu kwenda nayo harusini. Kwa moyoni nimekuya kuwaonesha muione kanzu yangu, kanzu nivazo za kawaida tu kutembelea watu ni hizi. Akirudi mumewe akimuuliza, mke wangu ile kanzu hujaivaa? Navaa, alikuwa nataka nketi unione, lakini yani bana nitoa jasho, yani kosesha raha. Si yako mume, umenunua mwati, umemnunulia awavalie watu. Ndio kuna baadhi ya waume huwa hawapendi wao kununua wao nguo. Atampa mkewe senti atakazo, asiponivalia itaniumiza. Sasa mimi nitampa anunue avae shauri yake, sijui ni nguo gani wala ni gani, lakini nikimwetea mimi kisha nsimuone kwa ameivaa itanitachi. Kwa hiyo wao huona afadhali wawanunulie wake zao neti dress peke yake. Tanunua neti dress hata 20,000, sababu ayua hii hata mamake hatomvalia, hii atanivalia mimi tu, ni special kwa mume tu. Sasa yatakiwa kuipamba kusizidi kipimo, kusizidi ada, kusizidi dasturi, na pia isiwe ni duni mno. Alafu tulizungumza masala ya zitu ambazo kwamba hutumika katika kupambiwa. Tukazungumza masala ya kunyoa nyele, tukasema kunyoa nyele ima kwa kuzikata au kwa kuzipunguza au kwa kuzinyoa haifai kwa mwanamke ila kwa dharura. Na siku zote adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kwa kadiri ya ile dharura. Dharura kiasi gani umeambiwa upunguze, punguza hiyo tu, punguza zote ha. Na ndio ukaona hata hija mwanamke aliambiwa laisa ala almar'ati halqun, mwanamke hana kunyoa akienda hija au akienda umra. Kusudi nini? Kila akibakia na nyele, kila akibaki na nyele kwake yeye ni pambo. Na ndio utaona mwanamke akiwa na nyele ndefu saizi ya kufika kwenye mabega mathalan, au kufika kwenye kifua, ile mikili imeshuka paka hapa, wakati akitawadha hafai kupukusa huu mkili hapa, huu mkili akaupukusa hafai. Kwa nini? Kwa sababu lazima nyele iliyokuwa kwenye kitwa. Lakini kwenye hija au umra ameruhusiwa kupunguza madamu huu mkili watoka hapa kitwani, punguza ukutini, kwa sababu lengo bakisha nyele. Mimi nasikitika wale wanawake wenda ukitaka kujua thamani ya afya muulize mgonjwa, na wewe ukitaka kujua thamani ya nyee waulize wale walopata maradhi ya kunyonyoka nyonyoka nyele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Tirmidhi Amesimulia ni Nana Aisha, anena Nana Aisha, naha an tahliqa almar'atu ra'saha, Mtume swalla sallam amekataza mwanamke asinyoe nywele zake. Na katika makosa tuyafanyao au wayafanyao mamama wengine ni kumshika mwanawe akampiga makasi. Haifai, mpe adhabu yoyote, hata kama mathalan ule mwanamke ana jeuri, hutoka kazi hata zile nywele wazi, mwambie ni makosa, ni madhambi. Ukiona sasa amezidisha na hili ndo lenye kumpa kibri, hapo piga makasi zile zinaozidi kutoka kwenye skafu. Kwa hiyo halqu sha'ri ras haifai kwa mwanamke ila kwa dharura, na dharura hukadiriwa kwa kiasi cha ile dharura. Jambo jingine, nams ashar min alwajhi walhajibaini, kufanya nshi nyembamba. Wanazuoni wamekhtalifiana ni hizi nyusi kuzifanya nyembamba. Na nyinyi wanawake mumekuwa na khila siku hizi, mumekuwa na ujanja. Mtu atakwambia je, ikiwa ni kwa bleach si kuondoa? Nyinyi wenyewe mwayua lengo na madhumuni walilozungumzia katika hii ni umuone mtu ana nshi nzuri, kumbe si nshi zake si nzuri. Ila wanazuoni wakatwambia lau mwanamke hana nyusi ana nyusi kama pakaduzi, yani mijusi mingi mpaka hutiliwa ila fulani mijusi, lile nalo lina mijusi, basi akawa atazipunguza tena, iwe ni kwa matakwa ya mume wake itafaa. Kadhalika huyu mwenye nyusi, wengine wamenena kwamba ikiwa ni nams kwa ajili ya mume, sio mume ameniruhusu, waiwa kwa ajili ya mume ni iye, ni kwamba hakuna harusi, mume wangu nataka nikupambie nikukatie na nyusi. We muulize swala la kwanza, kuna na harusi? Kuna na harusi, lakini bado kama siku moja na nusu hivi. Ha! Mwambie usikate, ngoja ukimaliza harusi nikatie. Usikate. Wanazuoni wengine wamenena yaruhusiwa ikiwa mume ameliomba lile jambo kwa mkewe, asikudanganye akakwambia mume wangu hutamani nikukatie nyusi, muulize kuna na harusi? Aa, kwa sasa hakuna harusi, iko mbali, siku ngapi? Siku mbili. Hiyo ndio iko mbali. Mwambie basi ukimaliza harusi utakwenda kunikatia nyusi. We maliza harusi kisha kanikatie nyusi na kutia dawa. We maliza harusi kisha utanitilia dawa. Kwani harusi na mume astahikio zaidi kupambiwa ni nani? Ni nani? Harusi, bila shaka. Sasa ustadh, pamba kwa senti zangu. Kama waweza kuipambia harusi kwa senti zako, weza kumpambia mume kwa senti zako. Kama waweza, hutaki thawabu we? Kwa sababu ukimpambia mume wako ni thawabu. Kila ukimpambia mume wako ni thawabu. Kadhalika kudunga sindano ikafanya damu, ambao siku hizi wanafanya tattoo. Zamani walikuwa kwa ukidungwa sindano namna hii ile ikafanya ile damu mfu, ukafanya alama ile inaitwa washim, alwashm, au mikononi humu. Kadhalika atakashur, haifai kujibambua, kujipodoa. Muona mtu huku mweupe huku mweusi, huku mweupe huku mweusi, nini? Ametumia dawa imemtoa ngozi ile iliyoko usoni. Jamanini, muyue wale wanaojipodoa, hasara, hatari yake, akipata kidonda hashoneki, hushoneki. Ukipata kidonda sahau Huna ngozi kwa sababu umeitoa ile ngozi. Takashur ni kuitoa ngozi, kuitoa ganda la ngozi, ngozi ya ukaitoa. Kadhalika almutafallijati kuna watu hutengeza mwanya, enda katiwa kitu akatengeza mwanya, kinyume na wale wenye kurudisha meno ndani, ile tofauti. Lakini la baada ya kuwa meno yako sawa na nini, ukaenda ukatiwa kitu na nini, ikapanuliwa ukaonekana una mwanya, haifai. Na haswa masala ya kusumua nyusi, wakasema wanazuoni kwamba haswa kule kutoa kwa uzi ndio haramu zaidi zaidi kuliko kunyoa kwa kutumia kijembe, lakini baadhi ya wanazuoni wamenena zote mbili ni haramu. Alhamdulillah. Kadhalika makosa, kuna wanawake wengine wana masharubu masharubu au ndevu, hii si haramu, si haramu. Masharubu masharubu, sharafa hii za huku, kadhalika ndevu mwanamke hata kama mbili tatu si haramu. Nyele za kwapa, nyele za sehemu za siri, hii si haramu. Kadhalika hairuhusiwi mwanamke kuunga nyele kwa nyele kama tulivyoelezea katika darasa lililopita. Sibghu shari, kutia kala nyele, kutia rangi nyele ni sunna zikiwa zimekuwa nyeupe. Maanake hakuna apendao nyele nyeupe, hakuna, na hakuna apendezwao yani hupendezwa na zile nyele nyeupe, hakuna. Kwani imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoetewa babake Sayyidina Abubakar wakati wa fathi Makka, Abu Quhafa, na ilikuwa kitwa chake na ndevu zake chote cheupe, tafikiri kiwingu, nyeupe, ndevu nyeupe. Mtume swalla sallam akawaambia, ghayyiru hadha bishaiin, badilisheni, wajtanibu sawada, epuka kutia rangi nyeusi. Rangi nyeusi haifai, wala hakuna nini kwamba maanake kuna watu wapenda sana kutia rangi nyeusi. Ukamwona mtu sengine amenyeshewa na mvua, ikitona kwenye kando yake hutona rangi nyeusi, kumuuliza nini, kwambia hata sijui bwana, kumbe ni kiwi imetoka kwenye ndevu au kwenye nini, ametia nyeusi. Sikiza Mtume swalla sallam anena, wajtanibu sawada, hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, epukeni rangi nyeusi kwa kutia. Ila iko kauli nyingine kupokewa kwa rangi nyeusi, na kuona mzee bwana, la badilisha. Mume akumwambia mke, mke wangu mimi napenda kala nyeusi, hata kama nyele zenyewe zimeumbwa rangi yenyewe ni brown, tilie mumeo. Sasa lakini angalia, rangi nyeusi imekatazwa kwamba ndio rangi ghali na ndio rangi ya sifa, usisikie. Na ndio kaona katika ile hadithi ya Jibrili alisifiwa vipi? Shadidu bayadha thiyabi, shadidu sawadi shari, nguo nyeupe. Nguo nyeupe upendeza nani? Nyeusi nyeusi, nyee zikiwa nyeusi, alafu ziwe nyingi, alafu ziwe ndefu, Wenda uhasidi uzitie rangi, hatukuisi tukuite iye wewe. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ameruhusu nyee nyeupe zibadilishwe, ima hutie hina au tia rangi nyingine yoyote, lakini usitie nyeusi. Na Mtume swalla sallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na Bukhari alituambia, innal yahuda la yusbighuna fakhalifuhum, Mayahudi hawatii rangi nyele zikiwa nyeupe, huziata vile vile, tukhalifiane na wao, sisi tutie rangi zibadilike, zitoke kwenye weupe ziye kama kwenye brown, ziye kwenye green, ziye kwenye rangi yoyote, lakini tusizibakishe zikawa ni nyeupe. Haya, hizi hizi nye taaliyatu shari fauka ras, kufunga, sijui mnahitaji wanawake, yani kufunga, kuweka nundu ya ngamia yula kitwa kule, kutukua nyeo ukazikusanya ukazifunga kwa yu namna hii, hii huitwa taaliyatu ras, taaliyatu shari fauka ras, nyee kuzieta juu. Na hii pengine mtu anena, kwani kuna kosa gani? Ni kuwayulisha wanaume kwamba mimi nina nyele nyingi, angaliani ilivyo, angaliani mnara hunu. Wajua nye ukiziekea kwa kishogoni si sana mwanamume kuzitambua, lakini ukizikusanyia hapa kati watu unena. Na siku hizi watu wanawake wengi utaona ana nyee kumbe mpini, pini saizi hii hizo, ilo pini ni kubwa kushinda nyee ziloshikiwa. Nyee saizi kama hini, lakini jipini saizi kama hili. Na wengine wamekosea ya kunena tu kwambia hii pini hunisaidia kufunga ninja, hushikia ninja. Zamani ilikuwa hakuna hizi, ukifunga nani? Sasa sikiza ndugu zangu, ukhti zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, sinfani min ummati, sifa mbili katika ummati wangu, lam ara huma qaumun ma sinfani min ahli nar lam arahuma qaumun maahum, lam arahuma, yani watu wawili nimewaona wakiitiwa motoni, siyaona mfano wao. Yani kuna watu wana sifa mbili hao, siona mfano wao. Ehe, wa kwanza qaumun maahum siyatun kaadhnabil baqari yadhribuna biha nnas, watu wana viboko kama mikia ya ng'ombe, kazi yao huchapa watu tu. Utaona wewe kwenye serikali nyingine ama askari yambo toto tu, watu wametoka kutaka haki zao. Utaona baadhi ya nchi watatolewa, tia watu marungu, tia watu mboko. Mtu atahisi kwa nini mimi nimepigwa, mimi hutetea haki yangu na mimi hula mboko. Basi hawa wenye kuwapiga piga watu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hayaona watu ambao kwamba wastahiki kuingia motoni kama watu namna hiyo. Hao ni watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema lam arahuma, siyaona mfano kama wao watakao kuingia motoni. Ni wa kwanza ni wenye kupiga watu bila sababu. Haya, wa pili wanisaun, na kuna wanawake. Sikizeni uzuri nyinyi wanawake, hasa ujitahidi usiwe katika hawa walotajwa na Mtume. Wanisaun, na wanawake wana sifa gani? Kasiyatun, wamevaa nguo. Ehe, sasa wanawake kuvaa nguo ni makosa? Aa, lakini kuvaa kwao ariyatun, hutembea tupu. Wao wamevaa lakini wako tupu. Na yo tuangalie, shuga huonesha kandu, kandu huonesha sidiria na chupi. Shuga litaonesha transparent. Si tu na wanawake wengi wenye tabia hii wa kuvaa nguo namna hii, asema Mtume swalla sallam, mumilatun mailatun, wao huipondoa, yani catwalk, wakitembea hutembea mwendo wa catwalk. Mumilatun mailatun, Na huwapondoa watu kwa kila mtu ndiani, ukaona kama feni la kusimama, uzunguka akimwangalia huyo, akizunguka akimwangalia huyo, kwa namna wanawake watembeavo. Ehe, haya funga fashion gani hawa? Huwatanyee wazi, husuka, anena ruusuhunna kaasnimatil bukhti, zitwa zao utafikiri zina nundu ya ngamia, yani zimeingatika hapa juu, ile mikili wameweka hapa juu. La yadkhulna aljannata, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawaingii peponi, si tu wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo, licha kuingia peponi hata harufu. Kwa fashion tu umefunga uwaoneshe watu kwamba wewe una nyee nyingi. Subhanallah. Kwa nguo umevaa tu, nguo yenyewe transparent, kwa mwendo tu umetembea catwalk, ukawaonesha watu kiuno kikienda huku, kifua kikienda kushoto, kiuno huya kulia, kifua kikirudi kulia, kiuno henda kushoto. Na mwendo hono mandiani, lakini akirudi nyumbani hutembea kama mwanajeshi. Makosa, madhambi, haramu, ikukosesha kuingia peponi. Mwanamke ndiani atakaende kama robot. Mwendo gani ule mwanamke kama mwenye azimu? Hamumuyui nyumbani anavoisoa. Haya. Tuja katika masala ya kuvaa lensi. Lensi huvaliwa kwa nia mbili. Lensi zamani zilikivaliwa kwa ajili ya matibabu ya kusaidia kuona, lakini sasa imezuka lensi kwa kila nguo. Mwanamke akivaa nguo ya bluu ana lensi za bluu, akivaa nguo ya green ana lensi ya green, akivaa nguo nyeupe ana lensi nyeupe. Yaani mwanamke ule ule uketizie kama pweza, huibadilisha tu. Ule pweza akikaa sehemu nyeusi naye huwa mweusi, akikaa sehemu nyekundu naye huwa mwekundu. Na ndio wanawake wengine siku hizi unaweza kupambana na mwanamke fulani, mbona macho yako yamekuwa buluu namna hiyo? Sasa nini hukumu ya kuvaa hizi lensi? Ama kuvaa lensi kwa ajili ya kukusaidia kuona kwamba wewe una udhaifu wa kuona, ikusaidie lile ilaji kwa matibabu, hii haina wasiwasi. Ama ikiwa ni kuvaa kwa ajili ya pambo, wanazuoni wana kauli mbili. Kuna kauli, na ndio wengi katika wanazuoni wasema ni haramu, kwa sababu fihi tadlisun, kuna kujibadilisha usitambulikane kwamba ni wewe. Yafaa kutumia kwa sababu al-aslu fil ashya al-ibaha, asli katika kitu ni kufaa, ila ikithubutu hadithi au aya ya kukataza. Lakini itakapokuwa ndani yake kumethubutu kuna madhara hata 1%, itakuwa haifai, kwa sababu Mtume swalla sallam ametuambia la dharara wala dhirara, haifai kumdhuru mtu wala hafai kujisababishia mwenyewe madhara. Na 1% is percent, 1% ni percent. Kwa hiyo nishati wale wanaovaa lensi watuambie, je, ni 100% hazina madhara? Wengine huwa ndo sababu ya kukosa kuona, basi haifai. Haya, arumushu sinaia, kope za kutengeza hizi rumushi ni hizi yankulwa rumushi kwa lugha ya sasa, lakini kwenye fikihi ukisoma utasoma al-ajfan, makope. Jufnu nini?
Faya uyuni ayauni wa ya jufuni jafauni. Unaona hizi ndo hii ni jafn, zikiwa mbili jafnani, zikiwa nyingi jufun au ajfan. Sasa hukumu ya kutia kope, maana sasa siku hizi mama zetu hawakuwahi mambo haya, ingawa wako wanawake kwa umri wa kutuzaa sisi bado huvaa makope. Takanni tena we mama, Mungu amekufikisha mpaka umri hono, uko hai wewe, kope zimeshopoka shopoka kwa uzee, we bado tutakuonekana kijana. Maana zile kope si maana ukiziweka tu zakaa, kuna na gamu yake watia ndo ishike. Wanazuoni wengi wamemili kwamba ni haramu kutia kope kwa sababu ni waslu shari bishari, ni kama hukumu ya kuunga nyee kwa nyee. Watu watakuona wewe una kope, kumbe huna chochote, ni urongo tu wafanya. Na imethubutu kwamba ile dawa ipakwayo kwenye zile kope iliishike ina mada hasasia muzmina biljildi, huchokesha ile ngozi wala aini, watuathiru ala rumushi tabiia wa numuha tabii. Mara nyingi wale wanaotumia makope kupatika, mara nyingi hizi kope zao hunyonyoka na hazimei tena, kwa sababu ile dawa ilotiwa ishike hapa yaathiri hii na yaathiri na hii mboni haswa. Utapata maana matatizo ya macho saa zote yako namna hii. Haya wanawake nyinyi, hela taratibuni, toshekani kwa hicho mliopewa na Mungu. Hukumu ya kutumia masahiq na al-asbagh, hina, piko, sijui mwaitaje, liwa, mkunazi na nini tena, avocado, tangawizi mbiti, dengu. Yani wewe watumia hizi zitu kwa ajili, lengo ni kujing'arisha, lengo ni kujiweka msafi. Je, yafaa? Yafaa ikiwa hazina madhara. Kadhalika makeup kutumia yafaa ikiwa zile makeup nazo zimetengezwa na zitu ambazo kwamba si najisi. Kadhalika iwe ile makeup iliyotengezwa ni zitu ambazo kwamba hazidhuru ngozi, haswa foundation zina tabia tajidi ljildi, kufanya ngozi kundane haraka. Wale watumia sana foundation, weangalia ndugu wawili, mmoja pengine ni mkubwa wa mwendani wake kwa miaka 5, lakini hana mambo ya kujitiatia foundation, na yule watini mdogo wake wa miaka 5, utaweza kuona kifesi, kiuso, huu uso wa huyu atumia foundation wazeeka haraka kuliko ule ambaye hatumii. Kwa hiyo katika jambo ambalo kwamba haliruhusiki kisharia ni kutumia kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa na madhara kwa ima kwa mwili au kwa ngozi au kiafia au. Lakini ikiwa haina madhara kama hayo, tunene mtu kupaka avocado na hapa itakuwa, lakini si chakula. Ikiwa kukitumia kwa yaonesha madharau itakuwa haifai. Lakini ikiwa kutumia ni kitabia, kuna kutumia mashelsheli kuoshea nyele, kutumia mathalan tunene tu kwa mfano kutumia zile ziukamba kusafishia uso, sijui kutumia nini, kutumia nini, kutumia nini, kutumia mandano. Je, yatumilika kukidharau kile chakula? Wengine utanganya na asali, tukue asali, mkunazi na manjano aipake ili hufanya joto mwilini, wakati akiosha Hutoa ule uchafu. Mkunazi, asali na manjano upake. Sema manjano usipake usoni, itaweza kufanya uso ufanye mabato. Tangamanisha mkunazi na asali upake usoni, uangalie itakavyong'arisha ule uso. Kwa hiyo hizi ma makeup sana ndo zinaoleta madhara haya. Kuna haya masala ya kutia, sijui munahitaje kucha kutia, sisi huita talaul adhafir, kupaka rangi ya kucha. Kwanza ikiwa ile rangi ni kitu ambacho kwamba kihalali yafaa kutumia sawa, lakini kutabaki masala mawili. Masala ya kwanza ambao kilugha ya ama Waarabu wanasema munakir, munakir au wengine wanasema manakir. Je, wewe huswali? Manake zile mubasharatan zile ni zote hukataza maji kufika kwenye kucha ukitawadha. Na metatia siku za hedhi, itatoka siku mkimaliza hedhi, manake ikibakia hata kidogo haisameheki, husamehewi hata kidogo. Ukisha kuona baada ya swala, hapa alikuwa kuna kidogo, futa, utawadhe tena kuanzia mwanzo udhu wako. Kama ni miguu, futa miguuni, uoshe tena miguu. Kama ni mikono, anza tena kuosha mikono, uopunguse kitwa, uoshe miguu, ndo ukaswali tena. Na madaktari wasema kupaka ile rangi kwa kufuza huathiri hizi kucha. Utakuta wale wenye kutumia rangi saa zote kucha zao zimeathirika, alafu sio kama zile kucha, angalie mtu yeye mwenyewe atajijua, sio kama zile kucha zake za kawaida, kwa sababu ile rangi ina mada, yani ina kitu kimewekwa ndani yake kama petroli, kama spriti. Sasa humwathiri kwa sababu wewe hukuwekwa saa zote pambane na spriti. Haya ni baadhi ya masala tuliopenda kuyaelezea kuhusu pambo la mwanamke. Ama vazi, ameruhusiwa kuvaa vazi kama tulivyozungumza, muhimu. Kuna kuvaa vazi mbele ya maharimu zake, na maharimu ni kila mwanamume ambaye hafai kukuoa, na hawa kwa aina mbili. Kuna ambao hafai kukuoa kuanzia kwa maumbile, babako, mtoto wako, babu yako alomzaa babako, babake mamako, mjombako tu, ndugu yake mamako, baba na mama, au ndugu yake mamako kwa baba, au ndugu yake mamako kwa baba, au amenyonya pamoja na mama, huyu anaitwa mjombako. Ami yako, ndugu yake babako, baba na mama, au baba tu au mama tu. Kadhalika ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja, baba na mama, baba mmoja mama mmoja, na watoto wao wa kiume wote hawafai kukuoa hawa kimaumbile. Kuna ambao hawafai kukuoa kwa sababu mtoto wa mume wako, kwa sababu wewe umeolewa na babake. Kwa hiyo babake mume wako, kwa sababu wewe umeolewa na mtoto wake. Hawa ni tofauti kisharia. Hata kama hawa tumekwambia ni maharimu, na hawa ni maharimu wamekuwa, lakini hawa si maharimu wa kimaumbile, hawa ni maharimu imezukia kwa juu. Kwa hiyo hawa epukana nao, mambo kuwa wahagihagi, mambo ya kuwategemea tegemea, ni maharimu, lakini si kama ndugu yako uliozaliwa naye baba na mama, au baba mmoja au mama mmoja, si kama babako alokuzaa, si kama babake babako, si kama babake mamako, si kama mjombako, si kama ami yako. Ama mwanamume yoyote, first cousin, mtoto wa ami yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa khalati yako, Mtoto wa mjombako hawakaa nao mbali kama mwanamume mwingine yoyote usomjua. Lakini kazani yangu, kazani yako hana nafasi hata ya kutia story na wewe, hakuna nafasi hiyo. Mume wa khalati yako si maharimu yako, mume wa shangazi yako si maharimu yako, mume wa sistako si maharimu yako. Jamanini, mutakuja kulalamika baadaye natija ipatikanayo kwa sababu ya kutokuwa na kutunga sharia itakikavyo. Hufai hawa wanaume ambao ni maharimu wafaa kuketi mbele yao ukiwa umejipamba. Mwanamume ambaye si maharimu hufai akuone ukijitia wanda, hafai akuone ukiwa umejitia lipstick, hafai akuone ukiwa umefunga fashion, hafai akuone ukiwa umevaa nguo yenye mapambo, nguo imekubana, hawafai, ni haramu. Ndugu zake mume wako ni haramu, ami zake mume wako ni haramu, wajomba zake mume wako ni haramu, watoto wa ndugu zake mume wako ni haramu. Mwaka mpia hunu waingia, wewe ukhti yangu, wewe binti yangu, wewe mamangu, hela punguza mapambo mbele za wanaume, punguza mapambo, hata mapambo mbele za wanaume, mpambie mume wako. Kuna wanaume na mume wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Naam. Naam. Hatakuwa masuli. Iwapo huyu baba mke kama huku kwetu Kenya aweza kuisita, maadamu wewe umemuoa na wewe una citizen ya kule, ukenda embassy utaelezwa uko wapi. Kwani nyinyi mlioko UK serikali haiwajui fulani ukaa wapi na fulani ukaa wapi? Sasa hayo yataka huku kwetu, mtu serikali haiwajui hata wananchi wake ni wangapi kiuhakika, huketi wapi, zudini ukaa wapi, mpaka labda wawe wamtaka kwa lao. Lakini hoko bila shaka ukimtaka fulani wewe una hakika tu jina lake ni fulani bin fulani bin fulani lililokuwa registered kwa serikali. Kama hataki mawasiliano, amesema hataki mawasiliano, hataki mawasiliano, hii ni tofauti. Sasa hataki mawasiliano, sawa basi, maadamu hataki mawasiliano, usiasiliane naye tena. Wewe watoto muhimu, wewe una haki kuwasiliana na watoto, hawezi kukukataza yeye kama mwanamke ikiwa na power katika serikali, lakini hawa watoto wangu hawezi kukukataza usiwasiliane na watoto. Wewe jaribu, wamekubali watoto kuwasiliane na wao, maadamu hawayabalighi ni juu lako wewe kuwatolea zaka. Wakisha kubalighi ndio nakwambia sasa, ikiwa na watoto wenyewe hawataki, lakini mama amewakataza watoto wataka, wewe jaribu njia nyingine yote kuweza kuwasiliana. Watoto wakitaka watajua kuwasiliana. Kwani saa ingine mara ngapi wewe mama humkataza mtoto wako asiwasiliane na boyfriend wake, lakini na yeye Kiwa ataka atafanya kila ndia, ataasiliana naye. Na watoto wenyewe sasa wakiwa wataka hawatokosa ndia, huyu baba yao tu, lakini ikiwa na wao hawataki, ndipo pale watatoa sababu kwa mametu hataki, ndo hapo sasa. Lakini atasubiri mpaka atakapoweza. Wakibalighi khalas, aangalie watataka hawataki, basi atatana nao. Ikiwa kabla kubalighi hafai tena kuangalia. Naam, naona tukome hapo kwa sababu nina kipindi tena. Wajua mimi sijajaliwa kutia lipstick. Ukiniuliza mimi kutawadha ukatia lipstick yafaa, mimi nitakwambia tu ikiwa lipstick ya toa rangi kwenye, yani ukitaka kuiwa kitu ambacho kwamba hukataza maji na hakikatazi, we kitie kwenye, tukue lipstick itie kwenye maji, ikitoa rangi haikatazi. Isipotoa rangi ni kwamba maji hayapiti. Tukue ile lipstick ifungue, itie kwenye glasi ya maji, itie tu kidogo, muangalie itatoa rangi kwenye ile glasi. Ikitoa haikatazi, isipotoa yakataza. Sasa hapo mimi siyui kwambia, mimi siyui hata nzuri ni ipi wala mbaya ni ipi, kwa sababu mimi siyatamani hata siku moja kwamba na mimi ni ifanye. Sasa ni nyinyi wanawake kama muulizavo himbe gani ni nzuri, mwanzo yue, je, ukitawadha maji yatapita? Mimi nimekupa ndia. Ukitaka kuyua hichi cha kataza mai kufika, itie ndani. Ukiona umetoa mai yana rangi, yue hukataza. Ukiona mai hayana rangi, uyue haikatazi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kwa YouTube yangu na Facebook yangu saa 1 kasorobo tutaanza dua ya kuomba mwisho wa mwaka na dua ya mwanzo wa mwaka inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu atupe thabati katika mema na atupe thabati katika kuepuka mabaya na atuwafikie katika kuepuka mabaya inshallah taala. Kwa wale watakao kupendelea watanipata kwenye YouTube yangu na Facebook yangu, watafuata live. Mimi nitakuwa nikisoma dua, wengine wakifuatilia wakuitikia inshallah. Hatujui ni amina ya nani, Mwenyezi Mungu atakayotutakabalia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.